Yako jamani. Jamani, ni namba yako tu. Najua kwa sasa hivi uko na haraka, lakini pindi utakaponipa namba yako itakuwa ni rahisi hata mimi mwenyewe kuweza kuwasiliana na wewe.
Namba yangu? Namba yangu unaitaka ya nini? Unanifahamu? Tafadhali, mimi na wewe hatufahamiani. Iweje nikupatie namba yangu?
Najua hatufahamiani, lakini usijali kuhusiana na hilo. Nimekuona kijana mtanashati. Jamani kijana, unanivutia kwa kweli, nimevutika na wewe. Nimetamani kuweza kuwa na urafiki na wewe. Kwani hapa umekuja kufanya nini eh? Usije ukaniambia wewe ni rafiki wa huyo bwana harusi ambaye anakuja kuoa. Manake tumekaa hapa na kuwasubiria kwa muda mrefu sana, lakini tunaona watokei. Tafadhali, najua sasa hivi hatuwezi kuongea sana. Kuna jamaa yule pale anayeshangaa shangaa ananisubiri.
Mmewasubiri bwana harusi? Kumbe hata umjui bwana harusi ambaye anataka kuoa. Sikiliza nikwambie, unayemwona mbele yako hapa ndo bwana harusi. Namsubiri huyo mwanamke aweze kufika hapa ili tuweze kumaliza hicho ambacho tunachotakiwa kumaliza. Kwa hiyo wewe usinichanganye na kuanza kuniomba namba. Sikufahamu, unifahamu, hatufahamiani. Kwa hiyo tafadhali, labda unaweza kuenda kuomba namba kwa watu wengine, lakini sio kwangu mimi. Hata siku moja haiwezi kutokea nikampatia namba mtu nisiyemjua.
Mungu wewe, unataka kuniambia wewe ndo Ethan? Lakini mimi niliambiwa Ethan ni mtu aliyechoka choka, ni mtu mwenye shida. Unawezaje kuwa wewe? Tafadhali niambie kwamba unatania. Wewe sio Ethan ambaye nimeelekezwa, ni wa tofauti kidogo. Sikiliza nikwambie, mimi huyu anayeolewa ni ndugu yangu, ndugu yangu kabisa. Lakini sikiliza nikwambie, ana tabia za ajabu, ana tabia za tofauti.
Sijaja kuchagua tabia hapa. Mimi nimekuja kuoa na kisha kuondoka. Hayo mambo mengine yatajulikana huko yanakoenda. Tafadhali, umenikuta naongea hapa mazungumzo ya muhimu sana, na ukasimama hapa. Nimeshakwambia kwamba namba yangu siwezi kukupatia, na mimi na wewe hatujuani. Kwa hiyo tafadhali, nakushukuru kwa kuja katika hii harusi, lakini pia sikukaribisha mtu. Unaweza ukaenda na safari zako. Tafadhali sana. Huyo kijana anayekodoa macho anakusubiri. Ingekuwa ni muhimu ukaenda kuongea naye. Ah, mbona kama sielewi namna ambavyo huyu Grace alivyonichomoka hapa, alafu amesimama na yule kijana. Huyu Grace ana mambo mengi sana. Au mimba ni ya huyu kijana nini? Alafu nikabebeshwa mzigo mimi. Ah, namna unavyoongea naye, mbona kama kuna kaukaribu? Hebu ngoje kwanza niendelee kuangalia, labda kuna kitu kitatokea. Enyi taifa la Mungu, mabibi na mabwana mliokutanishwa mahali hapa, itoshe tu kusema kwa upendo wenu mkubwa tumesimama mbele yenu nikiwaleta watoto wenu mbele yenu ambao wamekataa uzinzi na kuweza kuishi katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu, namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoandika amri zake. Watoto hawa wamekuwa ni kitendo na matendo matakatifu kwetu, wamefanyika kama faida kwetu, na leo ninayo furaha kuweza kufunganisha ndoa hii takatifu kabisa. Nikuite kwako Bibi Emily pamoja na Bwana Ethan, muweze kujiongea hapa mbele tuweze kumaliza swala hili. Na pia niwaulize, je, mko tayari kuweza kuifunga ndoa hii na mko tayari kuweza kuishi pamoja?
Niko tayari mchungaji.
Niko tayari mchungaji. Basi na kwa mamlaka niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu, na wabariki nyinyi wawili, mkawe ishara ya upendo kwenu katika nyumba mnayoishi, kutawaliwe na upendo, amani, maelewano, masikilizano katika maisha yenu, na hata siku moja kusitokee mmoja akaja katikati yenu na kuwatenganisha. Na atakayefanya hivyo basi atakuwa amekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Je, wewe Bwana Ethan unamkubali Bi Emily kuwa mke wako wa ndoa kwa taabu na magonjwa, shida na raha, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, nakubali. Na Mwenyezi Mungu naomba uniongoze. Nawe Bi Emily unamchukua Bwana Ethan kuwa mume wako katika shida na raha, mateso na ugonjwa, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha.
Ndiyo, nakubali. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Mama, mbona hukuniambia kama Ethan ni mzuri hivi? Ina maana mama hukuona umuhimu wa kuniambia kama Ethan ni kijana mzuri namna hii? Hebu mwangalie Ethan. Kijana amepanda juu. Jamani mama, kweli hata hukunionyesha picha ya Ethan kabla hajamuoa huyu dada yangu? Mama, ningekuwa niko tayari kwenda kutoa ujauzito kwa ajili ya Ethan. Ethan ananivutia, sio kama huyu Justin. Justin yani yuko yuko tu. Mama, kwa Ethan, Justin na Ethan. Yani Ethan umeenda kumpatia Emily na mimi ukanipa Justin. Kweli mama?
Hebu wacha upumbavu wewe. Huyu Ethan unayemuona hana kitu chochote zaidi ya hivyo jinsi alivyo. Wewe umeona hata familia yake imekuja hapa, ni kwa sababu yuko kama mtoto wa kukataliwa. Yeye na Emily wanalandana, wanafaana. Sasa wewe ulitaka uende na Ethan ukale nini? Wewe umeshazoea maisha ya starehe, yule atakuua na njaa, hana chochote kile cha msingi. Sikiliza nikwambie wewe Grace, acha tamaa. Huyo Justin ana pesa na mtaishi vizuri. Unataka nikwambie mara ngapi?
Una uhakika mama kweli ana pesa? Umemwangalia ile saa ya gharama aliyovaa? Mama, huyu ni mtu aliyekaa kama hana pesa. He? Mama, ni kweli, lakini ungenionyesha kwanza picha yake, labda ningeweza kuongea naye. Mama, unajua yani moyo yani nimesikia kama moyo unataka kusimama. Yani akinikaribia karibu, jinsi ambavyo ninavyojisikia ni tofauti. Mama, kiukweli najuta mimi kuweza kubaki na huyu Justin. Ana makoko, ana magaga, hajui kuoga vizuri.
Unajua wakati mwingine mimi najiuliza we ni binti wa nani? Mbona unakwepa huna akili timamu? Huo weupe wa Ethan wala hata usikushangaze. Huo ni kama weupe wa ubuyu tu, unaweza kuchafuliwa na rangi wakati wowote. Huyo Ethan alikuwa analelewa ni kama kambwa kandani. Sasa unataka ukae na mtu wa namna hiyo wa nini? Unajua we mtoto, hata sijui ni nini unataka. Ulitaka ukateseke? Shukuru hata Mungu nimekutoa kwenye hizo shida. Hebu nenda akamchukua huyo Justin wako twende. Si umesema una ujauzito wake?
Hapa kweli kimeumana. Mwenzangu, mbona kama umetelekezwa hapa jamani? Huna mwenyewe. Sikiliza nikwambie, mimi naitwa Hadija. Naitwa Hadija na kama unavyoniona mimi niko single, very single. Nilikuwa complicated lakini sasa hivi mwenzangu niko very single. Kama huna mtu basi na sisi tunaweza tukayafanya kama haya yaliyofanyika hapa. Kwani nina kasoro gani? Kaka, mimi nimekupenda. Kwa kweli kaka yangu, wewe unanivutia. Nimekaa pale, nimekaa mwenyewe nikasema yule kaka mtanashati vipi tena jamani?
Hadija, nashukuru kwa kuonyesha nia, lakini nikwambie tu mimi tayari nina mtu na huyo mtu tayari ni mjamzito, kwa hiyo natarajia kuwa baba. Kwa hiyo umechelewa kidogo, lakini usijali, hapa wako watu wengi ambao wanaweza kuwa na wewe, lakini sio mimi Justin. Mimi tayari nina mtu na nategemea kuanza kuanzisha familia na yeye. Kwa hiyo wewe ni binti mzuri, binti mrembo, ungekuja mapema labda ningeweza kufikiria, lakini sio sasa.
Kaka, mimi tokea nimekaa hapa sijakuona na mtu yoyote. Nimekuona peke yako. Kakaangu, sije ukawa unanizibia nyota tu. Mimi naitwa Khadija ama Hadija, unaweza ukaniita hivyo. Binti wa mwambao mwa pwani huko mapenzi yanapozaliwa. Nikisema hivyo nadhani basi unanielewa. Sikiliza nikwambie, usione haya, usione aibu. Mimi nitakupatia namba yangu. Ukiwa tayari kwa muda wako, unaweza ukanitafuta na tutaanza kuanzia pale tulipoishia. Maongezi na maanisha nawe.
Hadija, mbona kama unakuwa uelewi? Tafadhali, sijui ulipotokea ni wapi. Hapa nilipo kwanza, mimi kichwa changu kimeshachanganyikiwa. Tafadhali nisije nikakumalizia hasira zangu nilizokuwa nazo. Mi naomba tu uondoke, we nenda na shughuli zako. Nimekuona huko na rafiki yako, unaweza kuendelea kukaa na rafiki yako. Mambo yangu mimi wewe hayakuhusu. Na kama ni namba, nenda kakae pale barabarani, andika maandishi kwamba wewe uko single unatafuta bwana, utaona kama utopata. Lakini mimi siwezi kuwa bwana wako. Kwanza wewe mwanamke gani unakuja unanitongoza mimi? Hebu nenda bwana.
Kaka nawe, hebu punguza kupaniki basi. Mbona piga kelele jamani, unataka kunitia aibu mbele ya watu? Haya basi mi najiondokea. Kwani ugomvi sasa kaka? Taratibu. Ethan, tumeoana.
Lakini tafadhali, hii ndoa ni ndoa ya kulazimishwa. Mimi najua hata wewe hujapenda kunioa. Tafadhali, sitopenda mimi na wewe tuweze kulala chumba kimoja. Na kuomba, kwa sababu mimi katika hii ndoa sikutaka kwa hiari yangu, nimelazimishwa, na ndio maana niko hapa. Najua hata wewe yawezekana labda kuna mtu mwingine unayemtaka.
Sikiliza nikwambie, na kuelewa hicho unachokisema, na hata mimi sikutarajia kuweza kulala na wewe katika chumba kimoja. Hii ndoa sio ndoa halali, ni ndoa ambayo tumefanya ili kuweza kufurahisha mioyo ya watu wengine, ihali mimi na wewe hakuna furaha yoyote. Sikiliza nikwambie, nje tutafanya kama watu ambao tumeoana, lakini ndani kila mtu ataishi maisha yake. Na pia sitarajii wewe uweze kunichunguza mimi nafanya nini, naongea na nani, ama ni nani ambaye amekuja kunisalimia, na wewe sitokuuliza hivyo hivyo.
Ethan, nashukuru kwa kunielewa kaka yangu. Nakushukuru sana. Nitafanya kama utakavyotaka. Nashukuru. Na naomba mimi niweze kulala hapa kwenye makochi. Naona nyumba hii ina chumba kimoja. Halafu wewe utalala chumbani, ama mimi nikilala chumbani, basi wewe ulale kwenye makochi. Kwa sababu kama tulivyoongea, hii si ndoa. Tumelazimishwa na hatuwezi kufanya kama tumeoana.
Lakini tumeoana, wewe ni mke wangu. Sawa, mimi naelewa. Tayari nilishalifikiria hilo wakati na kuoa. Siwezi kukuruhusu wewe ukalala sebleni, nitalala sebleni na wewe utalala chumbani. Kuwa na amani. Haujaolewa na mtu ambaye mwenye roho ngumu. Umeolewa na mtu mwenye roho ya kibinadamu ambaye nimepitia shida na tabu na mateso. Kwa hiyo sitopenda binadamu mwenzangu aweze kupitia. Kwa hiyo kuwa na amani. Nikakuonyesha sehemu ya kwenda kupata maji uweze kwenda kuoga. Sawa? Alafu mambo mengine yataendelea.
Mungu wangu we.
Kwani kuna tatizo? Vipi, mbona unaonekana una wasiwasi?
Hapana, hakuna tatizo.